Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu? Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kiafya niko salama, alhamdulillah. Leo insha Allah tutakuja kufundishana dawa ya kutibu tatizo la ndoa. Tutakuja kufundishana dawa ya kutibu tatizo ya ndoa, kuwati jimai, kuwati jimai. Nisikilize vizuri kwa umakini inshallah, alafu fanyia kazi, utakuja kunishukuru sana ipo siku, utakuja kunishukuru sana ipo siku. Wewe ambaye mwenye tatizo hili la kuwa jimai, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo katika matatizo na ni maradhi katika maradhi. Hili tatizo hili huwa lina visababisho. Inawezekana wewe tatizo hili limelipata kupitia mashaitani, mwingine tatizo hili amelipata amefanyiwa sihiri, mwingine tatizo hili ni utumiaji wa masturbation, kujichua, mwingine tatizo hili unywaji wa vinywaji, mfano kama pombe, pombe kali zile, na wengine mavinywaji na vyakula kadhalika. Sasa ikiwa wewe umefanyiwa sihiri au umetembea na mke wa mtu, yule mke amefanyiwa sihiri, wewe ukamwingilia ume wako umekufa, tiba zake ni zipo, lakini sio hii ambaye tunaizungumzia hapa. Na wewe ambaye mwenye jini mahaba, mwenye jini mahaba, ima mke ana jini huyo amekuasili wewe mume, au wewe mwenyewe mume unaye jini huyo, dawa hii haitofanya kazi kwa hilo, kwa sababu hapo sababu ni jini. Kama sababu ni jini, basi fanya juhudi ya kumtoa huyo jini. Jini akitoka huyo, basi hilo tatizo inshallah litakuwa sawa. Au huyu ambaye yeye nguvu zake zimekwisha kwa sababu ya kunywa vinywaji vikali, pombe, na kushauri ndugu yangu, kwanza acha kunywa pombe, acha kunywa pombe. Baada ya hapo ndipo utumie dawa hii. Lakini vile vile kabla ya kutumia dawa hii ambayo nitakielekeza hapo, kwanza itabidi utumie dawa yenye kusafisha mwili, uondoe takataka, uondoe sumu ambazo zilikaa ndani ya mwili wako. Hizo zimekishaondoka, mwili umerudi vizuri, ndipo utumie dawa hii, utapata majibu mazuri. Wewe ambao unafanya masturbation, hii dawa itakusaidia kidogo, lakini uitumie kwa muda mwingi, uitumie kwa muda mwingi, basi utapata matokeo kwa mazuri. Wewe ambao sasa kutokana na vyakula vya kisasa ambavyo tunavitumia zama zetu hizi, imefikia hali kama hiyo, basi insha Allah utatawakali kwa dawa hii na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia shifa. Cha kuzingatia, tusije kutumia dawa hii kwa nia ya kufanya zinaa. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia dawa hii kwa lengo la kuimarisha ndoa yako. Nini cha kufanya? Tafuta dawa hizi aina tatu. Tafuta dawa hizi aina tatu. Moja, tafuta hulinjani. Hulinjani upate robo ikiwa ya unga. Hurunjani upate robo ikiwa ya unga. Upate na habati sauda robo ikiwa ya unga, na upate na tangawizi au zanjabir, pata zanjabir robo ikiwa ya unga. Dawa hizi zichanganye zote kwa pamoja, changanya kote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya, inapendeza kwa sababu dawa hizi zinaposagwa katika mashine kubwa huwa zinakuwa zinachenga chenga. Basi kama utakuwa una mashine wewe, basi zisage tena kwako. Kama huna mashine, basi zichunge. Kile unapozichunga, hakikisha kwamba utatoa unga ni mchache kuliko makapi. Nini cha kufanya? Itabidi uongeze kipimo upate kila moja nusu nusu, yaani robo mbili robo mbili, afu changanya kwa pamoja. Baada ya hapo zichunge, chukua chungio, zichekeche ama zichunge upate unga uliokuwa laini. Baada ya hapo matumizi yake, utachemsha maji ya moto kiasi cha glasi moja. Utachukua dawa kijiko kimoja cha chakula, weka ndani yake, kunywa asubuhi, fanya hivyo na mchana, fanya hivyo na jioni. Kama tatizo kubwa, tumia dawa hiyo ndani ya wiki 3 mpaka wiki 4 na mpaka wiki 5. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah tatizo hilo la nguvu za kiume, wewe utakuwa mwanaume aliyokamilika, rijali kabisa biiznillah. Naam, wale ambao wenye changamoto ndugu zangu wa mashaitani, wenye machangamoto, wenye maradhi ya kisasa yani HIV, upungufu wa kinga mwilini, wenye changamoto ya maradhi ya kansa, maradhi ya homa ya ini, wenye maradhi vidonda vya tumbo, wenye maradhi ya sukari, wenye maradhi ya figo na mengineyo mengi, insha Allah tiba zake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana. Wewe ambao unataka kinga katika eneo lako la biashara au kinga katika nyumba yako, kinga yako wewe ili mradi usisumbuliwe na wachawi na mashaitani, basi inshallah dawa hizo za kuweka mazingira hayo ya zipo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, vipi utazipata? Basi karibu kwa namba hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Dr. Abu Hafsa nawatakia siku njema yenye baraka ndani yake. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama hujajiunga katika chaneli yangu hii, basi jiunge ili upate masomo na upate kufaidika kupitia darasa ambazo tunazituma kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.